Mwanasiasa na kiongozi mkuu wa kundi la Hamas nchini Palestina, Ismail Haniyeh, ameelezwa kuuawa mapema asubuhi ya siku ya Jumatano nchini Iran katika mji wa Tehran baada ya shambulizi lililodaiwa kufanywa na Waisraeli. Walinzi wa mapinduzi ya Iran wamethibitisha kifo cha Haniyeh saa chache baada ya kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa rais mpya wa nchi ya Iran, Masoud Pezeshkian. Habari hizo ambazo zilikuja chini ya saa 24 baada ya Israeli kudai kufanikiwa kumuua kamanda wa Hezbollah ndugu Hassan Nasrallah katika mji wa Beirut, ambapo Israeli ilisema ndiye aliyehusika na shambulizi baya katika milima ya Golani inayokaliwa na Waisraeli. Hadi sasa hakuna aliyekiri mauaji hayo, huku vidole vyote vikielekezwa kwa Israeli ambaye imebandika kwenye ukurasa wake wa Facebook picha ya Haniyeh ikiwa na maneno "ameangamizwa." Afisa mkuu wa Hamas Sami Abu Zuhri aliambia chombo cha habari cha Reuters kuwa mauaji haya yalifanywa na Israeli kwa ndugu Haniyeh ni ongezeko kubwa ambalo linalenga kuvunja dhamira ya Hamas. Mengi zaidi yatakuja kufahamika baadaye kuhusu mashambulizi yaliyomuua mmojawapo wa viongozi wakubwa wa mapambano dhidi ya ukaliaji wa Israeli kwenye ardhi ya Palestina, ambaye mataifa kadhaa ya Magharibi yanamtambua kama kiongozi wa kundi la kigaidi. Lakini kwa sasa kinachojulikana ni kwamba jeshi la mapinduzi la Iran limethibitisha kifo cha Haniyeh aliyekuwa na umri wa miaka 62. Historia zinamtaja Haniyeh alikuwa ni mwanachama mashuhuri wa vuguvugu la Hamas mwishoni mwa mwaka 1980. Israeli ilifanikiwa kumfunga Haniyeh kwa miaka 3 mwaka 1989 ikikabiliana na uasi wa kwanza wa Palestina. Kisha alihamishwa mwaka 1992 hadi ardhi isiyomilikiwa na nchi yoyote ile kati ya Israeli na Lebanon, pamoja na baadhi ya viongozi wa Hamas. Haniyeh aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Palestina mwaka 2006 na Rais Mahmoud Abbas baada ya Hamas kushinda vita vingi zaidi katika uchaguzi wa kitaifa. Lakini alifutwa mwaka mmoja baadaye baada ya kundi hilo kukiondoa chama cha Fatah cha BW Abbas kutoka ukanda wa Gaza katika wiki moja ya hasia. Haniyeh alikataa kuondolewa kwake kama kinyume cha katiba. Akasisitiza kwamba serikali yake haitaacha majukumu yake ya kitaifa kwa watu wa Palestina na kuendelea na kutawala huko Gaza. Alichaguliwa kwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas mwaka 2017. Mnamo 2018 Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilimtaja Haniyeh kuwa ni gaidi wa ulimwengu.